Kwetu kama ni kwetu Wasukumani, sisi tuna roho nzuri sana, ila nini
Ngoshi wane,
wanakuja machukua waume zetu.
nawenga wakite noguleka hela ya makubo mkaya nubusu butimo boshilaga. Mbona yaho badilikile cheneko?
Kwani wewe winani mukana? Nilikubuja winani muke? Ina maana mpaka nene dono ufinye hela ya matumizi. Nayo kuhudumia unene ulikwa. Kwandija lelo sawa? Angwi mwa hodu. Na uli shilingi 5,000 adulo uja ugali yako ngwi sawa? 5,000 ineo oja yali ka 10,000 dogo jana kushoka. Sawa sawa. Kwanza nileke. Ya ine unene namba kasa sebu. Sawa sawa. Tamni na satu. Kwa hiyo sina hela ya kukuhudumia.
Kwetu kama ni kwetu Wasukumani, sisi tuna roho nzuri sana, ila nini wakuja ndo mnakuja machukua waume zetu.
Ngoshi wane wazwalaga ng'hanjo?
Ohana zwaleki, ohana zwale tight. Ohana fume na vaga tight.
Usoye ng'hanjo wapi na wapi?
Wewe ukakoma nulimo kwako. Ulimo kwako na kozuka na nimo kwa buziko basi. Mambo na kakekangi lekana kana ukafatilia. Haya, ulimo kwa nokuma wewe.
Natakumanne.
Haya, olo biza no bakashe sehemu no swalishaga. Na alipo kwa mwezi. Yeye kwa ufuatia maisha kama mwanaume. Nena lengosha. Na lena mke akaya ishina akutola. Okonifatia, waswala ng'anjo, waswala ng'anjo. Kaye ko uzuki. Wana zole tight, na zole chupi.
Sadu, Sadu ohale? Niwe na taarifa yose kuhusu Nsadu.
Sasa uliniboja shinsho wegete nani? Ulichola kumana mana maki. Ulichola kumana mana maki. Hivi ulijene jeno yombo neno yo nifatili we. Ningagine nai. Unaina nani wako?
Ngoshi wane.
Sasa nikuila kiki. Amambo ga nsatu kale nusu nene. Ulingale kuhusu bebe nakuila. Sawa, nakuila. Barelo. Kwa hiyo yaani udala iboni hela ya neno lushigulu. Ingo.
Sisi tuna roho nzuri sana, ila nini wakuja ndo mnakuja machukua waume zetu.
Na zole kilulu. Bebe. Bebe, ibize mwanzo na mwisho leo kunifuatilia. Yayo kuiboja. Bigwa, ubema nakakulia. Tole golikipa wewe. Golikipa wakuyenela. Unoduma ukahacha kalika mwanaume kolia ki. Kalola kai kako wipebe. Kwanza nako hurumia do kotola. Kemole nkuhe. Kwanza obakolo biza wanani bali unibojaga. Umone nkima wako. Ninga tata wako. Chetole bakuhe. Nyo. Oh, sala nganjo.
Sisi Wasukuma na kutuita washamba Wasukumani, sisi roho nzuri ni zetu, ila na haribu mnapoingilia ndoa zetu na kuharibuni wabaume wetu yote ninyi, mume wa mtu ninyi, sumuka mbali naye.
Ah. Wewe bunge ni wakuinga mjini, ninga unge nawe.
Hune gete.
Sawa. Mola sana nkoi.
Ululendo gwane wa imani. Tuyombaga mhala sana. Tuyombaga salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namanile. Yombaka twe tatizo. Kijiji kyose shinshi kijima. Umuislamu nalinene do. Na inakomwele asalamu alaikum. To wakungana nuloyo. Nulomo.
Kwa hiyo uleta kuniwela pia shijije shitale shani ishi shamalenge pia shani ishi Muislamu ule bebe.
Nalinene tu kwa sababu nolo nsikiti ndoho. Ulengwene kino pande kakatabu sana kuja kunsikiti. Itakiwa najisa genge nolo kagongwa. Pakalisele igimolesi minza. Waonaga ye changamoto eneo.
Wabona galolo mzee, yani yo midomido ya shilaga. Ukumambo kangwa seba, akano mambo madododo sana.
Sawa. Tulekane nawe eneo. Kwa hiyo hao ule safi. Imenda yabo kale hela.
Zai. Nagwitana naha. Nitaka nakwelulekane nongoshi one. Nantogilwe ngoshi one. Alafu denga nawe kule sana. Amosho daga beterago nenu we madamu sana mpako shigira hana ha. Nila mbone kongoshane nigeshe na amani. Lekanaga nongoshi one Zai. Oilogo lalo mkaya, aliza kulala kule bebe. Oilogo na matumizi hao mkaya. Onanomba wanje kunitula. Pyene ile ntelejwa na bebe Zai, nilombolekane nangwe nigeshe bo amani.
Unanichekesha sana. Yaani sio kunichekesha tu, unanifurahisha. Yaani unanipa furaha ndani ya moyo. He, we dada. Mshamba kiasi hicho. Hivi nikuulize swali. Kati ya mimi na wewe mwanaume wako, ni yupi mwenye makosa? Aya basi sawa. Kati ya wewe na wewe mwanaume wako, yupi mwenye makosa? Huoni kama wewe ndo una makosa shogangu? Eh? Ukiona mwanaume ameanza kukuchiti au ameanza kuchepuka, unajua kuna vipengele unapelea ndani ya ndoa dada. Labda mwenzangu ukilala kitandani mdabwada, ukiweka kifo cha mende miguu juu kimya, hujipindui hivi, hujigeuzi hivi. Dada, akija kwangu kuni michecheto, fulu miguno, ni mahaba. Yaani namrudisha utotoni, nambebisha, namdekeza. Si unanielewa? Alafu saa nyingine ago nalala mzungu wa neti, ndio maana mwanaume amekuchoka. Saa nyingine dada huogi, hujichambi vizuri, utawazi, hujiweki smart. Bwana kila akija unanuka vivumbasi ambavyo havieleweki dada. Huku kwangu dada ni kujifukiza viudi mixa viubani, marashi ya Dubai. Si unanielewa shogangu? Sasa nikutoe wasiwasi. Iko hivi. Huyo bwana wako, sijui ndo mume wako, sijui ndo mpenzi wako, utajua wewe. Haya nihusu. Hapa nilipo dada, simuachi.
Nakofia do pia lokali kwe. Ne ila lilitale. Ile yasoka shibi afu pe indololodo. Onaga. Anko ya wiza kana jwe hela kila kinu yani tuleja to kukandikisha na kumala gete kila kinu.
Uko haha ndowe hela naligele kwa sababu naliniza kulilola kwanza. Baada ya nula la kashokolo kangala lo kabili naliza kamili gete. Naliza ni moja kwa moja na bafundi kushikana kwanja kuzenga gete. Bamuno bande kwa budu. Alafu na shinge aliho mayomo akantolila simo na tali mjini. Aliho mwana wako alisumbulwa na majini. Kwa hiyo naelekea kakunuko na kena kano mbele dua.
Ah, wiza kuliona mambo kaja safi safi uliwoneto. Kwa sababu wiza kulombela basatu. Wengeje majina dua. Tohe shida ila shehe. Akakanzu kwa kasomba hii. Kasomba sana kakanzu kwa kana.
Kawaida dushi. Angoli mwana kaka kali safi kali smart. No Mungu alambilija.
Ah, shene gefe. Tujake ulo.
Jage.
Sumuka mbali naye.
Si leo, si kesho, wala kesho kutwa. Simuachi abadani, asilani. Labda hii ardhi ipinduke, mbingu ije chini, ardhi iende juu. Ndo tutaachana. Tofauti na hapo dada, andika maumivu. Sina mpango wa kumwacha. Si unanielewa? Na kingine ambacho nilisahau kukutambulisha. Na kingine nilisahau kukutambulisha. Mimi unavyoniona hapa ni nyumba ndogo. Na wewe hapo ulipo ni nyumba kubwa. Huoni kama kuna raha fulani hivi? Eh? Alafu mimi naona hii ndio chance nzuri, yani nahisi utajifunza kitu kwa sababu kuna naona wewe kwanza bado mshamba wa mapenzi. Yani hapo ulipo mshamba wa kupenda. Kwa hiyo yani kuna vipengele unapelea. Kwa hiyo tukiwa tuna share share hivi kazamu utajifunza kitu. Kubali tu kuwa mke mkubwa, mimi niwe mke mdogo. Alafu bi mkubwa kuna kataarifa kazuri. Nadhani katakufurahisha. Mimi Zai unayoniona hapa Nina ujauzito wa mume wako. Yaani namaanisha ni mama kijacho. Hivi soon mume wako ataenda kuitwa baba kupitia kiumbe nilichokibeba tumboni mwangu. Usijisaulishe dada, hakuna mwanaume wa peke yako. Cha peke yako kaburi. Siku hizi wawili wawili. Na kaburi lenyewe shoga yangu, kumbuka kuna mwana ndani. Marehemu azuki peke yake, si unaelewa? Kondo hivyo shoga yangu, kubali tu matokeo, mimi ndo mke mwenzio. Asante kwa kunisikiliza.
Tuweni makini jamani, mume wa mtu ni sumu, mume wa mtu ni hatari. Tazama katelekeza familia yake, mke wake analia kila itwapo leo. Furaha ya ndoa haipatikani tena, machozi yamemjaa usoni kama mvua,
Ulimana ndugu wane wa imani ukumwabudu Seba yubiza kiswala lya kawaida sana. No Mungu akwambilijaga na baadhi ya maovu ubepushaga. Halafu nagonge ikijiji shimwe shane shinalibona shabubarikiwe sana kwa sababu kijiji shabotulie sana shili tofauti gete nuko mwiso mjini konuko ukumwise konuko kwanza bahuni binge masambo na mwisho wa siku wakwishiaga kuchomwa moto na bangi kuponyejiwa majini.
Kuliomba kwankana gete. Ikijiji shise shinishi shaupole. Onaga shabanu bapolono kulekana no mjini kwa sababu mjini galiko masambo. Onaga kahodima kwa gachomwa moto kankapone jua majini. Onaga ile kijiji shaupole po mambo ga wiwi wiwi to aku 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 to gete. Sasa kulekeka ustazi shehe na unoka subala nkoi najira kaisubaje twenyiwana. Onaga uno maloko subala tiza tende ni safari isa ukalole liene oigwa na ho wayo kukaponya majini kako sawa shehe analikulomba tu
Sawa uwebeja kukasubale lakini nakulombe mhayo gungi ndugu wane ulolejo kujosubala bizaga makini sana kwa sababu dede banu ebumane keke uloko kukwela masu nuluma kidogo do ukubiza wina inajisi.
namane gete shehe namane gete ustazi yeka amasoro ko kukumia amili zambi iniyo zambi geta amasoro ko kukumia to ba japo kenga kamunda kenga kamele kwa hafu ko kukumia zambi. Onaga kale mwamizo mnumka hoyo je nyiwana uno mala doko subano yoja yobisafi. Onaga ila nakasuba to kwa sababu tendelea hoja tolesi miza hishi na kina subala ukimana ni subalila yobi zambi gete zambi maligana kwa jana kasubala tu babangu ashehe ilo mwana wa Mungu geto wewe watu na Mungu haya.
kama mvua. Hana hata pesa ya kusuka nywele, watoto wanalia njaa ndani, wakati yeye yuko bizi na mwingine. Kwenye jesti anapiga picha za furaha bandia. Mume wa mtu ni sumue, mume wa mtu ni hatari. Tazama wanawake machizi mtaani, chanzo cha uchizi wao ni mume wa mtu. Tuwe makini na mume wa mtu, tusiharibu familia za watu. Wosia hutoka kama sauti.
Mbona hujibu meseji zangu? Nimekuwa mtu wa kutuma tu meseji kwako na hazijibiwi. Najitumisha sana. Vipi? Au umenichoka hutaki tu kuniambia?
Hapana kipenzi. Sikuwa tu nasalia ndio maana kwa nipo kimya. Lakini sio tu kwamba nilipotezea SMS zako, hapana. SMS sikuwa nazo.
Ni sawa. Nimeona nije tu mwenyewe kwa sababu nimeona kimya sana. Na hakuna kibaya kwa sababu haya mahusiano hata dada yako anayafahamu. Kwa sio mbaya. Nimeona nije mwenyewe, huenda kuna tatizo.
Hata hivyo kipenzi, mbona nimekubipu sana? Kwani hujaona message call zangu?
Mbona mimi sijaona kitu chochote? Sijaona hata namba yako kwenye simu yangu ikinitafuta. Wewe ni muongo eh? Sema kama umenichoka.
Tuliho. Tuliho sana.
Fumuna neniza. Nana shida. Nilombo nambilije. Ngoshi one shugejo ilegete kulala mkaya. Oilegete oguntogwa. Opandikilege kima gangi hanze. Aliyoka hudumia kila jene onebone nonke yokwe mkaya. Nilombo nambilije sana. Noyo nogoleka hela ya matumizi haha. Nayo kalya dohombo jirani. Nambezege sana.
Wecho nakwambije.
Nambilije ngana.
Ugusinilo malaga. Ana hengwa mganga mashundu. Homizukura mwa ibamba nguru. Abagukwa ume chagankwi yamara gutengwa haha. Ulicho adungitaki.
Ninaye hadomo la gonke mangumiyo. Uyagonendejaga ngoshi one.
Yayo gumulaga. Nunha azabu ya miaka 5. Nagumponegeja majini gagunsumbula sana. Nagungi naliguhakikishia pyunkima walashia nungoshi oko galansumbula majini ganayo. Nena gumponegeja majini uno gagunkoya sana. Nungoshi oko ushoka kugutogwa gede mwanzo agwibulala na akaya.
Shem, mambo?
Poa shem, mambo?
Safi mzima?
Mimi niko poa.
Karibu tupo.
Asante.
Mume wa mtu ni sumue, mume wa mtu ni hatari.
Ila nini wakuja ndo mnakuja machukua waume zetu.
Eha tayari. Eha tayari. Akubiza na maraga. Tayari. Ufanikisha jambo lyako. Naomba ushike hapo. Kandegejaga. Tayari. Tayari.
Lewoganga nalekelwa na kuku baibamba nguru baibamba nguru.
Kwetu Kahama, kwetu Kahama, Wasukuma wa kweli tusidanganyike, tujenge heshima, tuishi kwa amani, tusiwe chanzo cha machozi ya mwanamke mwingine. Leo analia mke wa mtu, kesho itakuwa dada yako. Usicheke leo kwa furaha ya wizi, machozi ya mwingine yatakulilia.
Samahani sana, cha kwanza nikomba sana samahani kwa sababu hawantu ile simu no kupokela. Onaga. Yo mambo mingi makona kona kai mingi shina chero kwiza onaga. Na ina maana simu jako jo kaja madili ja hela hela. Samahani sana nkwela. Washego huko samahani sana.
Nali nakutulila kwa ina inshu imo wigwa iliko kailo belo lyadumbukilaga. Sasa nubona no mahango ukagulilo belo lingi kako ipondekeja madobo moyo mliki mlilwinze. Sasa lulu na lukoba wigwa ojo kukayo kalizubule.
Naleka nzubula kwa wao charo kanzubule. Jinga inayo.
Hivi ulivojo kwa mwitelo nkima mwiyo kule sahi? Kuke sahi nulu hado. Jaliho nzila nyingi sana ja kutetea ndoa yako. Kuna ustawi wa jamii, kuna serikali za mitaa, ni wafilila malalamishi gako kunuko bokwambilija. Hivi ulitaka kuniwelewe kumbo ingilo mndoa yako kinawa yuko nsalito ngoshoko. Ukinawa yuko fumo mndoa yako. Watumila kama kosa sana. Hafu kumbuka gungoshoko huyo aliyopambanwa ebolya siza uzwale kisoga huyo aliyopambana alipe kodi. Lakini wewe wakiza kupandika bujasiri ukubeja mihawo kitini watumila kama kosa matale sana. Kwa nini unkema mwe umponegeje majini? Ifaida yako ibizeke. Hivi imagine kwa mfano kiteho wewe lulu yako sangeli swala kiteleni ile ni walichukulia kine lijambo lyabo bisani lanilo. Hafu kumbukaga uyo mwana ngosha aliruhusiwa kutola bakima kwandija babili batatu mpaka bane. Biza kama makini sana mayo talekwinionyo kona lelo mboshoko kule mfumo umpejo mwana mwiyo. Na hili sio ombi bali ni lazima. Ukienda tofauti utanijua mimi ni nani.
Kwani waloda kajingo wewe
Ulera dakika 5.
ulimona le ino kaje wigwa ulumapilika hama pilika naleko paliaza
Baba tamara kaliaza tujage.
Ubebe itageke kali okamnwana na kalinda kaneko nakagule gari kono buluma
Waja ukafanikia wawa. Wawa kugula paka na gari ipikipiki yako bonaga ikatoshije.
tapa sambo mane hama bogota nsalaba kabile safi mambo galeke soge hao konsalaba tu yani geke ukonsalaba tukahaila mapenzi busafi lebo no motori utanashati
Nile bajaji. Sasa nicharo na ina lekanzubulu mna ndobo wako bonaga. Uko usalaba tiza ko ulifira nunene.
wamala kuwe
Unifira geto ko nsalaba baba. O maskini wanino jaga.
yani wamala malaki jam gete ilo zingatira mashaiti gano nakuwilaga yani ano kunena gete mambo gakugolola pye
Okwandeka hoi mayo kumoto. Hasori wako nsalaba yalibilaga ndobo ya shilingi 4,000 5,000 uli hata kwa izubule. Uko ileka dummo kugula inge.
yaya ili takiwa lyofunywa mo ili dobole nilo ili kusudi hangi
Watoto wanalia njaa ndani, wakati yeye yuko bizi na mwingine. Kwenye jesti anapiga picha za furaha bandia. Mume wa mtu ni sumue, mume wa mtu ni hatari. Tazama wanawake machizi mtaani, chanzo cha uchizi wao ni mume wa mtu. Tuwe makini na mume wa mtu, tusiharibu familia za watu. Wosia utoka Kahama, sauti ya Wasukuma wa Shinyanga. Kwetu Kahama, kwetu Kahama, Wasukuma wa kweli, tusidanganyike, tujenge heshima, tuishi kwa amani.
umunu mulu uyo mbage uyo ukapondekezera madobo bakoyo kuyudaha twalindili ibomba libite twahakaya no uli ubitatu ili angwanza twanja na kunyonga minzi gangwanza kuyungwa dulu mambo safi.
Kashogo aka ko kale mle kisima. Uko nsalaba tulipye na tongo kale kanzubula. Ila lone ichwala mayo gumo gumo.
Ihela yana kaege janja janja mzee nekanzubo no mala konzubo naliza kusola hela ena ho. Sio gena kusange wengaga. Amambo ga konsala naliza kuchana chana na nizulumu.
Malage jamu komana kukutole saba konsala bato kena noma gete tokena noma. Bewa malaga.
Bakonsala bangwanyeshi.
Mwanyeshi hakagongwa ikulu.
Baby. Zai.
Mnakuja machukua waume zetu. Sisi Wasukuma na kutuita washamba Wasukumani, sisi roho nzuri ni zetu, ila na haribu mnapoingilia ndoa zetu na kuharibuni wabaume wetu yote ni mume wa mtu nini sumu mbali naye.
Kwetu kamani, kwetu Wasukumani, sisi tuna roho nzuri sana ila kwetu kamani, kwetu Wasukumani, sisi tuna roho nzuri sana ila.
Mama Mkolosai timu tuze tumanya mazingira gise ila aliwakelejaga.
Nali nongoshi wane.
Sasa leo mama Mkolosai tobeje mayugu ilero ine kuwezekane. Yani toje nyabeti baboya. Welelwa
Ungoshi wane alatubone maana nyungi sana.
Unguno ngwiyungi na manne sawa na anagejaga sehemu na mane hao kuna gashoke ndoho. Yaone niko alisahili tu. Limo du yani nyagokodu. Welelwa yani nyagokodu chap. Tobitana giki. Hazo kuno kompaka kanje kushoka maisa gehe kuno ko nanali.
Sawa, tujage lulu.
Twamalaga.
Watu wosia utoka kama sauti ya Wasukuma wa Shinyanga. Kwetu Kahama, kwetu Kahama, Wasukuma wa kweli, tusidanganyike, tujenge heshima, tuishi kwa amani.
Niko na mchumba, niko na mchumba, niko na mchumba, niko na mchumba. Unaotaka, unaotaka.
Mfumo neniza. Ukaniwela geke ili nasabe haraka. Ili takunke mwana wande kunishia. Lakini sha ajabu lolo. Ukemwana akonishia kagete. Yani akoni salitigi. Hasa nakosaba nanali. Nana maisha ganino jage akakopanga mchumba shimo. Mbaya zaidi chumba shambele. Tupangile chumba shambele kite pizza, kite itoka. Ona ngamfumo. Ukemwana akoni salitigi gete mfumo. Tuleta kina no baba.
Buli jambo lyojaga na wakati wolyo.
Sawa, kili jambo lija kwa wakati walio. Sasa ukuba na changamoto ni mfumo. Ule naletelo kusabunene. Uliko maskini tu. Uliko nale hangaika tu na maisha. Asa utolinda kili jambo na wakati walo. Na nalo wakati wale kushika. Na nalo wakati wale kushika. Na yo kulomba genge mfumo. Ulikwenda namna yose yose. Ulikwenda kukotonipe. Na kantu hilo nkemwana ili kilo ulobe tabakosha bantu kwe. Bande kunjinga. Onaga nale kulomba sana mfumo. Nale kulomba baba. Mashundu nambili jage ndugu wale nambili jage nakutegemeye. Utumo manilile. Lolo Mungu nakanomba agete.
Nena kulole wewe tu Mashundu. Ube ho Mungu wane, ubebe he kila kinu kumwane. Nambilijage ndugu wane, nambilijage mfumu wane.
Alio byadoshiyaga sawa agoshia yugantole busu ahiguda ahiguda ha alontola busu agoshia alula ana ngosha yose yose. Pye nyota jigwiza gungwako, pye nyota jigwiza gungwako, ugobiza giki uguhangala.
Na konge mfumo ne nizoka. Aonaga kwina shehe inambane kimbaki akaingia kuntandao unono kuntandao na mani kegete shehe. Shehe Ramazani kuntandao ka TikTok, Facebook opijwa isola opijwa geke ali hawiza wekeze kono azenge skiti nonzuleleja waonaga nando kuwasiana lelo antulaga simu ni naliza nowela haya zoko waonaga asa wizaga hoika sehemu no mwelekeze sehemu toka manya nawe no na manage wizaga na hela bina mwibere hela chakwe cha kweli eneo lya skiti waona kashina wizaga tumakono tu waona kana ina kina hela yobi na mwibela simu asa na kulomba no kwene lulu ukuzimia simia sababu imwana wamba mambo kakuipande cha majini kakuchoma na kugulagwa nanja kuyokoha nobi na mpela sasa nakulomba mayo kumololo mfumo ekesi eno izimie zimia kanibane hange uruko tumwa majini kakanibona nene kakanipandike nalikulomba mfumo nalikutegemea wewe tu neno loko sambwane wewe nakulola wewe tu mfumo.
Unautaka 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 unautaka. Sasa gule giki ukuhusule nilo nekelage nene nushe okongono nugumala nawe nugumala nawe adala kuponekeja majini gose gose. Nuli jimya nuli jimya adala kuona mnu yose yose nalegujimya.
Sawa, wabeja sana, wabeja sana ulelo no saba nakala kweba uliko na kilinge chako hili izo kujengera igorofa wewe urakulira abantu igorofa isimamia geto wajagana kakudelile kimwana wanje kuonishia asabe.
Oduruja oduruja.
Kwetu kama ni kwetu Wasukumani, sisi tuna roho nzuri sana, ila nini wakuja ndo mna
Levania nalima na winga keka uleja kujuchola nsada kwa tata ukonsa twika ila nalima nukuleja utofanikiwa gose gose udada ukubusa to upandikile litatizo lya kwita kila mwenye ilo lole haya pelo dada wako beja giswala limo alimo mfumo mkijiji shini shali tano Mashundu itakirwejo kule mfumo ngonoyo kule hondoli ukagosole ulagosola ndoli gonoyo uje nago mpage kaya ulolashike kaya utaja lina lyane kadatu kunogo dimira gumndoli kunoyo afu biza makono lunja kamwigulia untane anta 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 mara tatu nune na kwizo wakati bunuwo uloweta geko no dada wakwa kupila bila shida yose yose. Halafu nagonge ili ufanikiwe udada wakwa bize salama udada wakwa bize mara itaidiage sana kuyontongeja Mungu na ukufanikiwa bila wasiwasi.
sisi Wasukuma na kutuita washamba Wasukumani, sisi roho nzuri ni zetu, ila
Huyu ni nani? Na kajuaje jina langu? Halafu kingine, kajuaje kuhusu matatizo ya dada yangu? Au ni kweli anafahamu vingi kuhusu dada yangu? Acha nifanye kama alivyoniambia.
mbali na yeye.
Wasukuma wa Kahama, tuweni makini jamani, mume wa mtu ni
Safi sana. Naona kubadilisha oga.
Wiza na pikipiki yako. Sasa kule keke mzee waonaga ona bielia. Omda kwa koje keke nini bana kidogo.
Bebe ong'wise, lekanaga na inimo lyene.
Sasa nabii nakuleka gina honi mwali yakunena kina helo mmenda. Na tena helo neno mmenda nejana kwa kutuma monene nikakutumama.
Bebe ong'wise, lekanaga na inimo lyene. Make najo kukana lisange ilobelo lilimo do mlwinze. Nalipani mwili Montana. Liki Montana. Lekanaga nalyo.
Fuck you! Ipo nilichukulia gine. Unanichukulia gine. Ali yakule ne kumye na itegema na ize na ituma mango ako ona kana pandeke yako lishe mwane. Hapo ni lekana kana kodemo. Lekana kana kodemo. Ila nahubira kane nangu nna jako mtagwe nangu nna tishaka. Aino basai mwena zalau sana basai ya mwena tohela hela mwena zalau moto zalau kwa saba maskini. Ningeshina leo pangango. Fuck you. Fuck you na Bielia.
Ah, Mr. Katambi.
Bwana Mshua. Samahani sana ndugu yangu. Kiukweli nimetoka huko kazini kwako. Nimeelekezwa unaelekea nyumbani. Sasa ndio maana nimekukimbilia hapa. Bahati nzuri nimekuona hapa.
Ah, ni kweli natoka kazini naelekea nyumbani. Umenielewa? Naenda kula. Kazini ndugu yangu hali ni ngumu sasa hivi. Nimeona nikisema nile kazini nitakula nitachelewa kutajirika. Kwa hiyo nimeona ni bora niende nikale nyumbani.
Kiukweli ndugu yangu Mshua, kweli mimi nina shida. Ndio maana nikakutafuta. Nina shida na vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa na shida nacho, usafiri wako, yani namaanisha pikipiki yako. Alafu kitu cha pili, kama utojali, nilikuwa na kuomba uniazime shilingi 50,000. Nitairudisha tu wiki ijayo. Umeona? Nikamtibishe nani shemeji yako bwana, anaumwa sana.
Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu wa mbinguni Jehova malikia moyo wangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Olikwa shehe. Onena ina keni salio to msimia naona aona kayo lisalio bina kwa zime simu yako kona kakwibele ninga. Na yo sola do inanto ile mnuno gena mnuno wasiana nawe igwa. Aitona na bielia na wasiana nawe. Ila na ke mwibi ninga na hage mageta mambo ga wibi ona yoja nakupeto simu yako nakupeto simu yako nena kwa kama kuno wewe ona gaulo. Agete simu yako baba. Shehe bole wanuna kashini. Nako ibona kaile na yale mnu mgena nayo.
Ah, shemeji anaumwa?
Ndiyo.
Anaumwa nini?
Mwenyewe sijui, nimefika tu namkuta ameanguka tu chini. Haeleweki. Ndio maana nikaona niwahi kwako uje unisaidie. Wewe ni msaada wangu.
Katambi bana, pole. Nikupe pole kwanza kwa shemeji kuumwa. Ah, cha pili mimi hela sina. Sijui umenielewa. Na kuhusu pikipiki nimekodisha. Kuna jamaa nimempa pikipiki ameenda zake machimboni. Sawa? Na kitu kingine nikwambie bwana Katambi, shida yenu nyinyi vijana mnawahi kuoa. Sijui umenielewa. Na unapowahi kuoa tayari majukumu yanakuwa yameshaingia ndani yako yote. Hapa sasa hivi anaweza akapiga baba yake simu, mama yake simu, wakuombe wewe hela. Sijui umenielewa? Ina maana majukumu yote umeyabeba wewe. Badala ule ujana kwanza ufikishe hata miaka 40 hivi ndio uje uoe, wewe unaenda kuoa. Sasa hivi unakula uzee badala ya ujana. Na ndio shida hiyo. Sasa hivi akija mtu hapa anaona wewe ni mkubwa, mimi ni mdogo.
Umezeeka, umezeeka, shida zimekujaa tupu. Eh? Pole sana ndugu yangu. Mimi hela sina. He. Aya, mpe pole shemeji bana. Hey, nimelikomesha. Eti mimi nimkope mimi huyo hela. Na ndio maana nimemtanguliza mashida. Nimemtanguliza matabu kama yote kwamba mimi sina hela. Mimi nikose hela. Nikose hela mimi. Hela zimejaa hivi. Nina hela nyingi. Viwanja vimejaa kwa mzee Majeshi huko Mkishanda. Nina hela Karagwe, Bukoba, kote wanajua mimi na viwanja. Wewe ni kunyime wewe 50,000. Mimi nahofia tu unaweza usinilipe tu bure.
Mkolosai ulitana Ramazani ndugu wane wa imani tumishi wa Mwaseba kashina gole nsambo liwolo lilanga busambo taluli nyanda ndoge. Jiliho nzila nyingi sana ijo dulo utumamila na wingeja hela jako ja halali na sio kwilanga busambo. Halafu utalolaga na bamna bakwibilangu hivi uliza kunibela mno kitinene ulitegemea upandike faida ki kashinaga oniwelaga maswala gibala kasho pango nitapeli hela jane yangu hafu nakunguta kumanne niza kone nuko kwa ajili yako tetea bamnu batenda maovu kiti bebe.
Mashundu! Mashundu! Ni mashundu alilembaga. Walilo kumakoma jela kulekele bebe. Shundu walipandoshe. Wale walipandoshe. Alipandekeje majini. Mwana wa tatu na akapandekeje majini kwa sababu ya wivi. Mashundu! Mashundu liko nomolo mashundu. Kashina lonke mwana kunilage kwande kunishia ina pandeke hela kajua doi bolomo. Nikutonke mwana lepando bingwana kalimpanda. Nimane kwa bocha ngumbe bya mwana wa hanze ya ndoa. Kwa sababu ya mashundu. Mashundu. Sawa wandole mikolo. Na mikolo mbona mbeleje. Nakapaneke majino ya mwana watatu. Nakapaneke majino ya mwana wa zengo. Bismillah.
Wewe shemeji. Na wewe unongosha wako kwamba olesa hata sana. Buli na wewe unalesi minza du okumita. Eh?
Shembana. Tuongee tu Kiswahili maana nakuona kweli Kisukuma unahangaika sana.
Shemeji bwana, mimi nasema hivi. Nimeambiwa na mume wako kwamba wewe unaumwa huko hoi umelala. Na umelazwa kabisa, unapumulia mashine. Nashangaa tu naona unapiga piga tu misele mitaani.
Yaani unamaanisha mume wangu ndo amekwambia mimi kwamba naumwa?
Tena umelazwa. Sijui umenielewa. Umelazwa unapumulia mashine. Mimi unajua sasa, unajua mimi nimeshangaa. Unajua kuna kitu kimoja ambao nyinyi hamkijui. Yule ni maskini. Sijui umenielewa. Amelazwa, amelala. Vyote yeye anaweza kawa anaona ni sawa. Eti kaja kuniomba mimi basi kisa eti nina pikipiki, kisa nina hela, kisa sijui nina nini, kaja kuniambia eti kwamba nataka niazime 50,000. Umeona? Nikamwambia mimi 50,000 nimeshaweka kwenye benki. Na sio 50,000 tu. Jana tu nimetoka kuweka laki, jana nimetoka kuweka laki, hela nilikuwa nao nyingi tu, ila nimemnyima kimakusudi.
Leo analia mke wa mtu, kesho itakuwa dada yako.
Dada yuko wapi?
Tumemuingiza ndani, mimi pamoja na shemeji yako.
Halafu kingine nina taarifa.
Wakati natoka hapa kwenda kutafuta msaada, kuna mtu nilikutana naye na akawa ameniambia kwamba matatizo ya dadangu aliyoyapata sio ya kawaida, na akanielekeza kwamba ili nipate msaada natakiwa niende nikachukue mdoli, na mdoli wenyewe upo kwa mganga Mashundu.
Shemeji bana, achana na maneno mengi. Kwanza mimi siumwi. Nashangaa unavyoniletea habari za kwamba eti mume wangu akamwambia mimi naumwa. Mimi siumwi. Mimi nimeamka zangu asubuhi akaniambia naenda kazini, nilikuwa siumwi kichwa wala kichomi. Nashangaa kuniambia kwamba eti umeambiwa mimi naumwa. Mimi kwa kweli hicho kitu ni kipya kwangu.
Yaani hili jamani ilipumbavu. Yaani limekosa vya kunidanganya likaamua kunidanganya eti umelazwa. Unaumwa unapumulia mashine. Eh? Amesahau kwa mimi ni Muhaya. Nimetoka huko Bukoba huko kwa mzee Majeshi Mkishanda katikati pale karibu na jirani ya mzee Gustini. Mimi ni mtu ambaye nimetoka kabisa na viwanja, kuna sehemu panaitwa Rwembogo, Rwempuno, kuna Rwabasoga, kuna Nyakatuntu. Kotoko nimetoka mimi huko, asinifanye mimi mjinga. Sawa? Mwambie kabisa mimi huyo kuniazima mimi pikipiki aache. Mwambie aache upumbavu bwana. Anakujaje kuniazima pikipiki kipumbavu hivyo shemeji bwana? Sijapenda.
Haya, na kusema atokea wapi?
Mimi sikuwa natoka tu hapo benki hapo kuweka hela. Mimi na hela bana shemeji, siwezi kukaa na hela humu mfukoni nimekaa nazo nitatekwa. Juzi katekwa fulani hapo kaenda kuuawa bure, katupwa shimoni. Nitauawa bure tu na pikipiki yangu tu bure. Mimi naenda zangu hapo nyumbani nimeshatoka kuweka hela, ila mwambie aache hizo tabia za kuwa anatudanganya unaumwa, sawa?
Ah, shehe, mimi nitamwambia.
Haya.
Mume wa mtu ni sumue, mume wa mtu ni hatari. Tazama wanawake machizi mtaani, chanzo cha uchizi wao ni
Yaani kuna mwago ni geni kwanza. Ah. Yaweza kuwa mwagani wego mfumuka shigonkana. Nuko bizoza yale sada. Chini kogete. Nineho mwana obasuguma.
Sasa huo mdoli mimi naupataje? Na kama unavyojua dadangu ndo nguzo yangu katika maisha yangu. Mimi nitafanyaje? Natamani dadangu apone, kwa sababu kuugua kwake kumekuwa ni ghafla.
Kwa Mashundu, Mashundu yule mganga? Basi sawa kipenzi. Kwa sababu nakupenda sana. Hiyo lipo ndani ya uwezo wangu. Hiyo kazi niachie kwa sababu ipo ndani ya uwezo wangu. Mimi nipo pamoja na nyie mwanzo mpaka mwisho wa hili, kwa sababu mimi tayari ni familia kwenu.
Utanisaidia kweli kipenzi? Nafurahi sana. Nitashukuru sana ukinisaidia. Hakika wewe ni mwanaume sahihi katika maisha yangu.
mtu. Tuwe makini na mume wa mtu, tusiharibu familia za watu. Wasukuma wa Kahama tunasema lau, mume wa mtu si mali ya wote. Kwetu Kahama ni kwetu Kahama.
Nimeitikia wito wako.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Nimekuita hapa, kuna kazi naomba nikupatie. Na hiyo kazi, kuna mdoli upo kwa mganga Mashundu. Nilikuwa nahitaji ukauibe kisha uniletee.
Kuiba kazi. Sawa, kazi siku zote haikataliwi, lakini kwamba ni kazi ya wizi. Na umetafuta vijana wote katika kijiji hichi na umeniona peke yangu. Sawa, mimi nitaifanya hiyo kazi. Je, hakuna kazi ya bure siku zote hapa duniani. Je, ina malipo?
Kuhusu malipo usiwaze. Kuna kiasi cha fedha ambacho nimekiandaa. Ni 100,000 taslim.
100,000. 100,000 ni kazi ya wizi ambayo inaweza ikaponza hata maisha yangu. Afu kumbuka mtu nenda kuchukua kile kitu kwake ni mganga. Hivi unaweza kunifikiria na mimi inafanyaje? Eh? Hebu fanya hivi. Hiyo ni kazi ngumu sana. Hebu fanya nipe hata shilingi 300,000.
Mume wa mtu ni sumu wewe, mume wa mtu ni hatari. Tazama wane wake machizi mtani, chanzo cha uchizi wao ni mume wa mtu.
Nimewaita hapa kwa sababu naona kimya mpaka sasa hivi na nishawatangulizia hela, lakini kazi yangu haifanyiki. Sijui mnamaanisha nini.
Na hata hivyo, kwa nini mmekaa kimya mpaka sasa hivi? Na mnajua kabisa pesa yangu haiendagi bure. Nahitaji matokeo mazuri ya kazi.
Madam, kwa upande wangu mimi hakuna tatizo. Ila tatizo lipo kwa huyu ndugu yangu. Kile nikamwambia tukafanye kazi, yeye uniambia ngoja.
Tupe nafasi ya mwisho, naamini na matokeo utayapata mazuri.
Sawa, nahitaji kusikia tukio. Hayo mengine mtajua wenyewe.
Kwa sababu ni kazi ya wizi. Ile 100,000 haiwezi ikastiri uhai wangu. Haiwezi ikasaidia chochote kwenye familia yangu.
Sikia bro. 300,000 parefu sana. Ila kwa sababu mimi na wewe ni familia, nilikuwa naomba nikuongezee shilingi 50,000 unifanyie kazi yangu.
Je, hiyo pesa ipo? Kwa sababu kazi naenda kuifanya sasa hivi na muda huu.
Kuhusu pesa usiwaze. Na huo mdoli na mimi nilikuwa nahitaji leo hii hii. Pesa ipo. Ukishamaliza kazi nitakupatia pesa yako.
Sawa. Huo mdoli nakuletea wapi? Na nakupatia wapi? Ni kwako au wapi?
Hapana, sio nyumbani kwangu. Huo mdoli naomba ulete nyumbani kwa kina Zai.
Oh, kwa wale wasambaa.
Yeah.
Sawa. Haina shida. Nipe nusu saa tu, kazi inakuwa nimekamilisha.
Basi poa familia.
Kemone nakwitana natulomela mampango ga maana, sawa? Tukatule pembeni ya makando kando pye, sawa? Tulomele kini kifaa kumaisha kise. Sasa naliganika giki unisangana niliganika umkayangu mndu hubusu do jose jose, sawa? Afu kumilimo yane kuno kana amadili gatoyo changa. Sasa nayo ngoja giki ukuma jikundi gingwe mubizaga na michezo muchezaga ubena nayo libokela.
Sawa ngoje no mchezo nochezaga lakini natale kwesa nogupunula ogusolomile.
Sawa, lakini namano majikundi nkemone mubizaga bangi mukopaga, eh? Kwani abana batafunyaga omukopo otwala nolaki imo tohemera omukaya ulimana lakini kilikodi ya numba kekela kwiza mama, eh? Noshosho nene mapema tu unugatula mamishe gani, sawa? Ayo kulombela basi wete kine ukakope koi nolaki.
Sawa bogobichaga lakini paguyombe nabo jisoga. Onaga. Koma nagojoge muguyomba nabo luboni zunileja nosola.
Ah, hizo jali nkimone mane lelo wela gete kimba wajage lakini akweshosha tu mapema, sawa? Wala
Aya lona gojo yombo na wangu.
haya walishaje
Haya. Haya.
uli kalu chuka zukeshilo mama naye ntakaguli jene moi suka shitohora yo.
Haya sawa. Haya.
Vipi? Umefanikisha kupata huo mdoli?
Bado sijafanikiwa. Lakini kuna mtu nimempatia hiyo kazi akaufuate kwa mganga Mashundu, kisha atatuletea hapa.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini pia acha na mimi nitafute mtu mwingine ili washirikiane na huyo mtu wako uliyemwagiza kuifanya hii kazi. Ili akishindwa huyo wa kwako basi wa kwangu afanikishe.
Ni sawa, lakini naomba nikupe ushauri kidogo. Wakati unatafuta huyo mtu, jaribu kuangalia mtu ambaye kidogo akili zake zimeruzi. Yaani mtu ambaye hana akili timamu vizuri. Namaanisha angalia mvuta bangi, kwa sababu huwa nasikia mtu anayetumia bangi huwa ni ngumu sana kulogeka na hivi viuchawi vya kwetu. Hivyo mtu wa kawaida hatuweza kuifanya hii kazi vizuri. Jaribu kuangalia mvuta bangi.
Basi ngoja nikamtafute Mkolosai aifanye hii kazi. Alafu kingine, ningeomba unisaidie kukaa na dada.
Kwa sababu hali yake kwa sasa sio nzuri. Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo hali yake inavyozidi kubadilika. Mara ajinyonge, mara angalia vitu visivyoeleweka. Yaani kiufupi simuelewi kabisa.
Oh, ni sawa. Alafu vipi? Anaendeleaje?
Kama unavyomuona, hali yake bado.
Ah, pole sana, lakini mganga Mungu, mitishamba imani. Nikuulize kitu. Hivi una uhakika tukiupata huo mdoli dada yako atapona?
Kiukweli sina uhakika, kwa sababu mimi pia nafuata maelekezo ya yule mtu. Na kingine, kumbuka kwa sasa hatuna msaada wowote. Inabidi tumsikilize tu.
Basi sawa, acha tuishi kwa imani.
Mshua, aliko bini shitambi shanisho shili kwinantwe. Wewe talole nyanda ndo sana. Ni walekana na mambo kama majivuno. Hela jini jojo ile ikalule batambila bamu. Ejini jo jako. Halafu kwa nini abayanda bamwa ulungu pandika hela mwende kubatambila bamu balikeli hela na kwande kudukila ba maskini wabalikeli hela? Je, unafikiri siku ukifa hizo pesa zako zitakuzika? Jibu ni hapana. Bali hao hao watu ambao unawadharau sasa hivi, hao hao watu ambao unawakebehi sasa hivi ndo watakao kuzika. Hao hao ndo watakao osha mwili wako, na hao hao ndo watakao beba jeneza lako, na sio hizo pesa zako. Unapokuwa na pesa, chunga sana kuwa unatukana watu wasiokuwa na pesa. Isiwe inakuwa ni sababu ya kuwatukana maskini wasiokuwa na pesa. Je, unadhani hizo pesa zako ndo zitaosha mwili wako? Jibu ni hapana. Bali ni hao hao watu ambao unawadharau leo, hao hao watu ambao unawatambia ndo watakaoosha mwili wako. Na kuna taarifa nyingine nataka nikupatie. Siku si nyingi zijazo unaenda kuwa maskini, na hili ni lazima litokee kwa sababu hakuna namna, na linatokea kama fundisho kwa vijana wengine ambao wapo kama wewe. Biashara zako na nyumba zako pamoja na benki uliyohifadhi pesa zako zitakwenda kuungua na moto. Asante kwa kunisikiliza.
Wewe walimanile kine elina lyane. Wewe umelijuaje jina langu? Eh? Nikuokotee mawe? Nikuokotee mawe? Nitakuvurumua na mawe. Takupiga mawe. Yaani bora ungeongelea vitu vingine, sio ongelee kitambi, mpumbavu mkubwa wewe. Mimi nifilisike? Hela zangu ziishe? Kama ungekuwa unataka hela ungeniambia nikakupa hela, mpumbavu wewe, na hicho kijola chako hicho. Wewe mshenzi nini? Eti nyuma. We, hela zangu ziishe mimi niishe hivi hivi. Mimi ndo tajiri huu mtaa, nani wote wanajua kwa mimi ni tajiri na hela. We mwehu nini wewe? Eti nifilisike. Nifilisike pumbavu. Huyu katokea wapi? Yaani mimi ni tajiri, siwezi kufa kikufa maskini mpumbavu wewe. Na kufilisika sahau. Kama ulitaka msaada si ungeniambia nikakupa hela. Mshenzi nini huyu? Afu limetokea wapi hili? Au sijafunga.
Mkolosai, nimekuita hapa kuna kazi nataka nikupatie.
Sawa. Ila iwe kazi ya kiume. Iwe kazi ya kiume kabisa. Isiwe kazi ya kuosha vyombo wala kudeki. Mimi ni mwanaume. Sawa? Unipe kazi inayoeleweka. Kwa sababu nyinyi wanawake sasa hivi mnadharau. Unakuta ndani kwako kuna kazi imekuzidi, kuosha vyombo, kudeki, unatafuta mtu wa kumlipa.
Isiwe kazi kama hiyo, mimi sitaki. Mimi sitaki, nataka kazi ya kimwanaume. Mimi naitwa mwanaume lijali.
Mkolosai bwana, nataka nikuagize kwa mganga Mashundu.
Wewe. Mimi ningeshangaa Msambaa usiwe mchawi. Ile sifa Watanga kwa mapenzi wanasifika. We mchawi. Ndio maana kidogo nishangae mwanaume mwenzetu kashakuwa rege. Apigi story na wanaume wenzake. Yaani nasibu utamkuta akili yake iko juu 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 tu. Hakai vijiweni. Kila mtu atulevania, levania. Kama sasa hivi ndo hatumuelewi kabisa. Ah, umemloga, kumbe unamlogaga. Mi siwezi kwenda kwa mganga Mashundu kuchukua dawa. Nichukue dawa umrubuni kabisa mwanaume mwenzetu. Unataka mwanaume mwenzetu awe nani? Mi sitaki, mi siwezi. Sawa? Wewe unamloga lastiboni, unamloga kijana wa watu, ndio maana hata nyumbani kwao watulii, vijiweni kwa wanaume akai. Wewe mchawi mama, mi siwezi. Utaenda mwenyewe. Sitaki. Sitaki dhambi. Sitaki dhambi. Sawa? Naomba unisikilize. Sitaki dhambi ya kushirikina kwenye ushirikina.
Mkolosai bwana, hebu acha masiara yako. Kuna kazi nataka nikupatie ya kwenda kuiba.
Kwetu kama ni kwetu Wasukumani,
Mi siwezi kwenda kwa mganga Mashundu kuchukua dawa. Nichukue dawa umrubuni kabisa mwanaume mwenzetu. Unataka mwanaume mwenzetu awe nani? Mi sitaki, mi siwezi. Sawa? Wewe unamloga lastiboni, unamloga kijana wa watu, ndio maana hata nyumbani kwao watulii, vijiweni kwa wanaume akai. Wewe mchawi mama, mi siwezi. Utaenda mwenyewe. Sitaki. Sitaki dhambi. Sitaki dhambi. Sawa? Naomba unisikilize. Sitaki dhambi ya kushirikina kwenye ushirikina.
Mkolosai bwana, hebu acha masiara yako. Kuna kazi nataka nikupatie ya kwenda kuiba. Nataka ukaibe mdoli kwa mganga Mashundu.
kwetu kama ni kwetu Wasukumani, sisi tuna roho nzuri sana, ila nini wakuja ndo mnakuja machukua waume zetu. Sisi Wasukuma na kutuita washamba Wasukumani, sisi roho nzuri ni zetu ila.
Ah, kumbe kuiba. Ah, hapo tutaongea kidogo. Mimi nikajua nataka kumloga lastiboni wa watu, kijana mstaarabu. Sawa. Sasa kama kuiba, umeandaa shilingi ngapi? Kwa sababu siwezi kwenda kuiba bure. Shilingi ngapi?
Nitakupatia shilingi 60,000.
Toka hapa, toka, toka pepo. Yaani mwanaume kama mimi unipe 60,000 kazi ya wizi. Fanya kitu kimoja, kiroho safi kabisa, fanya 500,000. Ikitokea nimekamatwa, sawa? Askari nitawapa 250,000 na mimi nabakiwa na 250,000. Sawa? Ile 60,000 mama, siendi kununua mahindi ya debedebe. Mahindi yenyewe zaidi yana bei. Debe moja 20,000. 60,000 napata debe tatu. Familia yangu ita enjoy pale. Mke wangu ata enjoy. Yule mwanamke wangu ni mfupi. Nahitaji anawili. Sawa? 60,000 siwezi kwenda kufanya kazi kwa 60,000.
Mkolosai bwana, naomba nifanyie kazi yangu. Nitakupatia shilingi 60,000.
Kashoma ono wa woto jangu. Aliona ile Samsoni. Uliona ke Samsoni nolo Adamu. Samsoni akaleboniwa na Delila, wa Adamu na Hawa. Mimi sio Samsoni wala Adamu. Mimi ni Mkolosai Zengo mwanaume. Uwezi ukanirubuni kwa ngono. Mimi sitaki rushwa ya ngono. Sitaki rushwa ya ngono. Unanishikashika. Na kwa hagete rushwa ya ngono. Sawa, mimi siwezi kufanya mapenzi afu nikaibe. Siwezi kufanya ujinga.
Mkolosai bwana, hebu naomba nifanyie kazi yangu. Nitakupatia shilingi 60,000.
Ina wakande koniwe ejangu. Kodingwa ndezu nkima na kandima geta ndezu. Kaindima kisomba. Kimba nazunyeto. Tosambana kwika kwa. Tomanile tofundi totanga.
Fanyie bwana kazi yangu, sawa?
60,000. 60,000 mimi niko tayari kufanya. Nipo tayari.
Wewe nifanyie kazi yangu, alafu nina zawadi yako.
Sawa, usihitaji hata kuhitaji, usishaelewa zawadi yangu. Nataka unipe. Mimi naenda kuifanya kazi yako, si ni mdoli tu. Nikishauleta mdoli fresh.
Fresh kabisa.
Sasa naomba unisikilize. Usiondoke hapa, mimi naenda kwa Mashundu sasa kufuata mdoli. Na uleta. Kiroho safi kabisa mamangu, sawa? Sasa sikia, nikuombe kitu kimoja. Nikupige busu basi.
Achana na hayo mambo, nenda kwanza, alafu ukirudi nitakupa kila kitu.
Aya, naenda.
Sawa.
Mimi ni mwanaume. Naenda kuiba sasa kwa sababu ya ngono. Siendi kuiba kwa sababu ya 60,000 mamangu, sawa? Naenda kuiba kwa sababu ya mwili wako. Sawa? Kwa sababu 60,000 na mwili wako ndio una thamani kuliko 60,000, sawa? Kwa sababu kuna wenzako wanaviuza kwa makwaya pale 2,000 2,000 tu. Ila wewe kicha kwako umekitunza ukiuzi. Nakuja.
Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie katika hili swala. Namtegemea sana dadangu katika maisha yangu. Naomba msimamie huyu mtu niliyemwagiza afanikishe hii kazi. Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Tulionkoi.
Asante. Ila Mashundu, sijawahi kukuona hata ukienda kwenye ziara moja ya kutembea, kwa sababu kila tukienda watu wengi wakirudi hapo wanakukuta hapa hapa. Sijawahi kukuona hata ukienda polini kwenda kutafuta mboga mboga, kwa sababu kila tukienda tukirudi tunakukuta hapa hapa. Hauna hata ziara kwenda kutembea, hujaoa wewe?
Natajaga ukayelu nene. Nulinda kabateja kubalagula natenga kageteshi.
Sawa. Lakini Mashundu, kuna kitu nataka nisaidie.
Ulechola mdoli. Na maana ge shida yako, wena shida na mdoli. Dimaga.
Mbona Mashundu watu wanasema kwamba ni mtu mwenye roho mbaya sana, lakini mbona uko mtu mmoja smart sana? Yaani hata sijaongea shida yangu tayari umeshanipa mdoli, lakini umenisaidia. Huko ninapoenda mambo yatakuwa yako sawa. Sababu gani? Nimeahidiwa pesa nzuri sana ya kupewa pale nitakapopeleka huu mdoli. Ipo siku moja nitakuletea zawadi moja nzuri sana, na utakaa uamini, hadi mizimu itafurahi.
Ndio mimi sina roho mbaya, wananishingijia. Wewe nenda kajilile jako hela tayari. Nenda kajitolele jako hela kabisa.
Ilo ndegelekeo makini, sawa? Nionigwe. Obutapeli wako tapeli gibangidu. Ila sio nene. Ubebo wako nilembo wewe. Kiko kimwana shie inapandike shikolo. Alafu kimwana leo pando abulikwa upanda kwa bulikwa nishikola dumo kushibona. Hasa kule giki. Unenena ha mwanzo na mwisho kupanda ena ha. Uluizo wana na panda kaena umeniza kukubulaka. Otosanja na mtaani umane kubulaka. Alafu na gonge. Wakati ile mambo kama shene nekela kenene nekela kenene. Wakati ushe walitokea kunene. Wigwa. Paka inandinyela. Paka ninandinyela. Hapo nekela kenene. Hai nalaponeke majini. Mzee. Mzee nalaponeke majini. Naliza kuchela mwako nale. Ulile nyama. Pumbavu. Yani ubebe. Nondoli kwa kuno kuna ichanako. Wanyona kwebe. Fuck you.
Lakini jamani, mume wa mtu ni sumu, mume wa mtu ni hatari. Tazama katelekeza familia yake, mke wake analia ila itwapo leo. Furaha ya ndoa haipatikani tena, machozi yamemjaa usoni kama mvua. Hana hata pesa ya kusuka nywele, watoto wanalia njaa ndani, wakati yeye yuko bizi na mwingine. Kwenye gesti anapiga picha za furaha bandia. Mume wa mtu ni sumu wewe, mume wa mtu ni hatari. Tazama wane wake machizi mtani, chanzo cha uchizi wao ni mume wa mtu. Tuwe makini na mume wa mtu, tusiharibu familia za watu. Wosia utoka Kahama, sauti ya Wasukuma washenga. Kwetu Kahama, kwetu Kahama, Wasukuma wa kweli, tusidanganyike. Tujenge heshima, tuishi kwa amani, tusiwe chanzo cha machozi ya mwanamke mwingine.